Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Hujambo, karibu ndugu mtazamaji katika Global Comedy Habari kutoka Global TV. Siku ya leo kuna mengi tumewaandalia. Jina langu naitwa Anko Kanu, niko na mtangazaji mwenzangu.
Naam, mimi naitwa Anko Morgan.
Karibu. Tandale nasema hii.
Ya, hii ni Tandale.
Kuna kulikoni Tandale?
Tandale mimi nimeishi miaka miwili.
Itakuwa vizuri sana katika Hebu tupe kidogo kuhusu Tandale.
Miaka miwili nimekaa Tandale bwana, kwanza kuna makaravati mengi. Tandale kwanza, yani wewe ukivuka tu hivi unakuta karavati. Ukivuka hivi hakuna madaraja kama Kigogo. Kigogo papa huko kuna daraja.
Ina
Kuna daraja, huko kuna daraja, huko kuna daraja.
Ina maana nataka kunaambia mtangazaji mwenzangu Tandale jinsi kulivyo kama Sinza, kila baada ya nyumba baa.
Ehe.
Kule kila baada ya hatua
karavati. Hii ndio Tandale nijuayo mimi.
Basi tusiwachoshe watazamaji wetu.
Naam.
Twende moja kwa moja Tandale tukaone kunani Tandale.
Jamani, basi
Basi unachelewa hivyo ndugu yetu.
Yote ikosa kazi bwana. Oya.
Kanufanya haraka wenzio tunachelewa kazini.
Toka bwana, toka.
Toka bwana, muda huu bwana.
Jamani, twendeni.
Oya blaza vipi?
Mimi nakwenda jamani.
Fuata utaratibu, fuata utaratibu. Fuata utaratibu, fuata utaratibu.
Kwani sisi hatupendi kwenda
Jamani, tunachelewa.
Maji yangu Kila mtu anaenda huko.
Kuna nini?
Ndio utajua kuna nini huko. Kila mtu anaenda huko huko.
Hebu nenda we mama wewe.
Oya mister.
Toka basi bwana, toka ulivyokaa.
Tena watu wengine nao bwana.
Wewe vipi?
Nini mama? Nimebanwa, nimezidiwa.
Nimesahau kuna uso, nimesahau kuna uso tu.
Toka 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 toka. Toka bwana, toka. Bwana toka, toka toka.
Bwana anawahi huyo.
Wewe bora shika mimi. Shika huyu mama huyu.
Wale zamu yako.
Unanionea mimi
wewe. Wewe nipe taulo langu, nipe taulo langu. Nipe taulo langu wewe.
Wewe vipi mama?
Wewe leta taulo.
Tumezidiwa bwana.
Toka hapo, uingia.
Twende inakuwaje sasa?
Bwana hebu funga mlango wangu bwana.
Inakuwaje? Mbona nyie mwengi?
Na wewe utoke haraka. Uko
Niko huku.
Yaani wale hawana ushirikiano kabisa. Sasa yule yuko nje. Yule aliyokuwa nje pale hali yake ni mbaya. Yaani ni mbaya. Na naye anataka kuingia kuchooni na chooni kwa mtu na huyu mtu kwa nini asitoke? Kwa nini usitoke?
Yule jamaa pale anatoka chooni anafly. Alafu anasema eti kasahau kuna wauso.
Aina anazidi kumchelewesha yule pale nje pale.
Watu wamepagawa, wamechanganyikiwa, wangembeba yule. Anatoka anaingia mwingine.
Yaani ningekuwa ni mimi nakwambia ange
Yule mwingine tena anakuja. Yule mwingine anakuja anasema eti kashatoka, eti wampe msaada yule.
Mimi ningekuwa mimi underground.
Hivi yule dada hajajinyea kweli?
Hebu hajajinyea bwana, alizidi.
Maana kila anavyoomba watu.
Hebu. Rudisha. Sio clip. Hiyo. Hiyo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nini, hebu toka kwanza tusikie.
Nimesahau kuna uso, nimesahau kuna uso tu.
Toka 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 toka.
Yule ndio sana yule.
Mimi nimechoka bwana kutangaza. Nimechoka. Nimechoka. Hebu tuangalie habari inayofuata. Tuangalie kwanza habari inayofuata.
Tuangalie. Ngoja nijaribu tu kukaa. Nisicheke, nisicheke.
Habari inayofuata hii naona kama ya kimataifa fulani.
Habari gani?
Rais wa China
Rais wa China
kadondoka Bongo.
Sasa anaongea Kiswahili. Huyo bila shaka atakataja Kiswahili.
Huyu atakuwa anadondoka Kiswahili yani Kama Kidaoni. Si unajua Kidaoni? Atakuwa anadondoka Kiswahili kama Kidaoni.
Maana si tukienda kule wanaongea tu kinani Kichina, hataki kuongea Kiswahili. Sasa wakija huku na wao waongee Kiswahili.
Hapa inasema yuko na kaja na si balozi wake huyu, sijui waziri mkuu. You never know, wazungu wanasema.
We.
You never know, unajua maana yake.
Na kiwaluwalu ngele kama na kiwaluwalu. Hebu twende tu nani, ambatana na mimi, achana na kokana. Ambatana na mimi moja kwa moja kaangalia rais wa China. Oh, shinya.
Karibu sana rafiki yangu.
Ah,
Anasema kwamba anashukuru sana kwa kumkaribisha Tanzania na isitoshe kumleta katika duka kubwa kama hili la nguo kuja kufanya shopping. Anafurahi sana, anasema maendeleo ya Tanzania yanakuwa haraka sana. Anasema hata ubora wa pale airport ameupenda.
Aha.
Ubora wa pale airport aliposhuka na kaupenda sana bwana Mheshimiwa Rais. Na isitoshe yeye anapenda sana kwenye mazingira kama Tandale, umpeleke Tandale kule Mwananyamala au Kigogo.
Sasa sehemu kama hizo huoni itakuwa aibu kwetu kumpeleka sehemu kama hizo chafu chafu hizo?
你买点酒，俺都是酒爱当酒哦。
Anasema kwamba itakuwa rahisi sana kwa sababu kule wanapatikana jongoo kwa wingi, chula.
啊，处理是不是什么一个路，什么一个什么一个毛水，关关处理。
谢谢谢谢谢谢谢谢。
啊，处理我处理么呢？
Anasema anapenda nako umpeleke kama mbuga za wanyama, kwenye milima milima kule ili akatizame, kisha akishamaliza hapo basi ataondoka Tanzania. Shuhe hage Tandale Mwananyamala shahi hohihi.
哦，给你们处理使用，完了你丢，就是刚才你讲我的
Karibu sana. Karibu sana.
吼吼，吼，刚才你吼吼，比比我
Anasema anashukuru sana, anashukuru sana. Sijui sasa tukitoka hapa tutaelekea wapi?
Sasa hivi ni moja kwa moja tunaenda Ikulu tu.
Ikulu eh?
Tukapata kidogo chakula cha mchana, ila sasa majongoo mwambie bana kidogo hatujamwandalia.
Yeye atakapofika kule Tandale nafikiri ndo atamaliza kila kitu.
Sawa, majongoo mwambie safari nyingine. Takusanya kwa wingi, wapo kule hata sehemu za Kingolowila kule wapo
Kohe, kohe,我给你们吼你就来还是比吼。
喜欢拿酒，还找到回家，还找到最后，叫文化记就好装，这样。
啊，我今天我给你我煮个干么鸡，
啊，装装装啊装。
Bwana, wasianzishe fujo, wataanza kupigana hapa, atakuwa wataleta balaa hapa.
啊，给今天我这个，
Hakuna shida kwa sababu na mimi kidogo nadhani unajua tena Mheshimiwa Rais kidogo siko vibaya sana.
Ha? Kaa huko.
Siko vibaya sana mimi Mheshimiwa Rais, nadhani mwenyewe unanijua.
Na mimi push up zangu nazikumbuka zile.
Ila anachosema kule Tandale kule akikaa, anaweza akatafuta vijana akamtafutia tafutia chula na nini na nini, sikusumbue sana wewe yani. Ila kwa leo atakula chakula unachokitaka wewe.
Sawa sawa.
走走走
Sasa anasema tuelekee.
Na. Twende.
啊，不行了，啊不，
走，家装听啊，装听哦，啊
哦，我大嘿，吼吼吼吼，
啊，你啊，毛，知道
Ndio. Ha, taua sasa hivi.
啊，go你咪吼你个嘴，啊go，
啊，你老婆，老婆。
Hi ho hi ha hi he ha.
Mwenzangu,
Shang hi ho hi ha hi ha.
unajua kutabana? Kutabana.
Kutabana. Najua kidogo.
Unajua maana yake kutabana?
Hebu malizia.
Sasa yani kutabana, mtu ambaye anaongea lugha, yani ni lugha sijui ni lugha gani. Enza sana mtu mganga anasema hivi, lugha haieleweki. Haieleweki. Wewe unaongea Kichina. Unaongea Kichina?
Basi nilipokonda zaidi yule anao tafasiri yule. Ulipoona tafasiri? Afu yuko na Kikwa nini pale? Naona kama Kikwa alikuwepo pale. Si ndio alompokea pale? Naona
Mimi bana, yule analeta msingi, yani nampenda kwa kweli, yani anachekesha yule. Yaani anachekesha kweli kweli.
Yuko ni kiboko. Una kitambaa hapo kidogo. Jasho, jasho.
Acha futi ya koti lako ili.
Kitambaa una kidogo jasho. Unajua nimenunua wapi ile? Unajua kiasi gani ile?
2000.
Manzese. Acha wewe. Hii ni hatari.
Una bahati, una laki.
Afu nataka nifutie. 2000 sio mchezo.
Chukua hiki, chukua hiki, hiki hapa hiki. Hiki futia tu. Ngoja mimi nikufute. Mimi nakupa tu futia, unaona? Unaona Anko Kanu.
Asante Betina, mafuriko ya mawe.
Eh?
Betina, mafuriko ya mawe.
Alright, ndio Betina. Unaona kimbunga changu nilichokuletea kile? Umeona mafuriko yangu?
Wale hawajaamua tu wangekuua.
Unaona nguvu zangu?
Habari inayofuata.
Naam.
Habari inayofuata
Njema.
ni habari ya burudani na michezo.
Habari za burudani na michezo. Eh?
Burudani na michezo.
Aha, basi tuungane na michezo yetu ambako michezo yenu.
Mimi naona tusichelewe sana, tusiwachoshe.
Naam. Naam.
Karibu kwenye habari ya burudani na michezo humo ndani, kila kitu.
Ambatana na sisi moja kwa moja tukapate kuangalia habari za michezo.
Mtazamaji wangu ulipo online hivi sasa, mimi niko eneo la tukio. Kama unavyofahamu, leo hii nimekuja kuchungulia nyuma ya nondo. Kuna mambo mengi yametokea humu ndani. Kuna jamaa zetu wale ambao walizifua zile pesa za tifua tifua. Sasa nini wakapelekwa nyuma ya nondo. Mwandishi mkuda kutoka hivi, twenzetu kajionee mwenyewe mambo yalikuwaje, wana nini cha kusema au vipi? Twenzetu. Oya wafuaji, wazee wa kusugua sugua mambo ya pesa hayo.
Mwandishi, unajua tena ndugu yangu Msauzi, hayo yote Msauzi, yani mimi sijui chochote yani. Yani mimi sijui chochote. Alafu watu wanasema kabisa kwamba huyu Msauzi, huyu ndio mzoefu pale. Umeona? Alafu huyu kaja hapa kupiga hela tu. Kwa sababu gani? Hata watu wanasema huyu ana chembe chembe za upande wa pili.
Unavyosema yuko upande wa pili Msauzi, unamaanisha nini ndugu yangu?
Wewe si unajua bana. Wewe si unajua mwenyewe.
Kwamba
Wewe si unafahamu. Wewe mwenyewe ushaelewa bwana. Umeona bwana? Watu wanapiga kelele. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
sasa ilikuwaje wewe ukufanya kazi na mtu mwenye chembe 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 hai chembe chembe?
Sasa wewe unajua tena kwa sababu mimi mgeni katika hichi haya mambo haya, mimi mgeni, ushaelewa bwana?
Lakini hili sakata linakuhusu wewe sana, yaani wewe sana, ndio maana mimi ninadili na wewe. Wewe ndio unafahamu mambo mengi.
Sawa, lakini kila kitu huyu bwana huyu, wewe si unajua tena.
Msemaji wangu, hapa nilipo bado naendelea kuongea na hawa jamaa, na hivi sasa anayebeba hizi lawama ni Msauzi.
Ushaona bwana?
Msauzi ndio yeye kamshawishi mwenzie azi twenzetu.
Ni Vincent wenyewe vidogo tu. Basi
Kwani umepiga kama ngapi?
wewe umezidi kunioji mimi mwandishi wa habari. Hebu ngoje mwenyewe huyo naye.
Wewe binafsi umepiga kama ngapi?
Wewe huyo anajua kila kitu.
Huyu ana majibu yako.
Wewe si ndo katibu? Wewe ndo katibu.
Msauzi, Msauzi.
Moja msawa.
Msauzi, mbona umeuchuna? Kwa Madiba
Eh bwana, acha kunipamba sana huku, sio kuzuri, sio kuzuri mzee.
baba mzee wa landi. Umekuja kula za madafu.
Huyu ndugu yangu.
Kafanya nini tena?
Nashangaa nikana sasa mimi wewe eti mimi na chembe chembe za nani? Za ebo ebo wapi kwa wapi? Ebo ebo na mimi wapi kwa wapi?
Lakini baba nimekukubali, umetoka zako bondeni, umeingia Bongo, alafu umepiga chembe chembe, ukaenda kukaa kwa wale jamaa rangi ya damu, afu uko ndani ndani yebo yebo.
Haya maneno ya watu. Nakwambia hayo ni maneno ya watu.
Haya basi tuachane na chembe chembe. Baba wewe umezipiga vipi hizi? Umezifuaje?
Mimi sijapiga, mimi nimesingiziwa. Kama mwenzangu anavyosema mimi na chembe chembe. Chembe chembe za wapi?
Msauzi, lakini pana uwezekano ukawa umepiga pesa nyingi kidogo. Wewe unasemaje? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa kale kamtibu kale.
Wewe bwana unaonekana unataka kuja huku na mimi hata sikupi nafasi. Toka, ingia huku.
Sasa niende kwa nani? Maana mwenyewe mwenzio hapo ameniambia katibu. Katibu sasa vipi?
Wewe achana mimi bwana, achana mimi. Kwanza ni huku nakupenda huku kwangu, kwangu, huku kwangu.
Si jamaa amewaka kidogo. Mwenyekiti baba mkalia.
Wewe mwanangu acha tu. Huyu jamaa huyu msimti mzuri.
Lakini huyu mzee wa bondeni, unajua roho zao wazee wa
Mimi nakwambia.
Baba, pambana na hali yako.
bondeni.
Mimi nina uchungu kichizi, si unaona mwenyewe? Ili chama hili, mimi nina uchungu sana.
Baba umepiga chama rangi ya damu.
Yaani nina uchungu sana yani. Yaani huyu mpaka wale Yoso alikuwa anawapiga, anauza.
Baba umeliwa na mbwa mwitu baba. Jeuri yako yote mbwa mwitu.
Sikitika sana. Yaani nasikitika sana ndugu yangu mtangazaji yani.
Lakini nyinyi mlikuwa watatu.
Unazungumzia rais wa Tiftifu?
Raisi baba, raisi.
Rais wa Tiftifu?
Huyo.
Yupo bwana, yupo huko kaunta anakula vyake.
Baba.
Kaunta vipi tena?
Oya tifutifu.
Unasemaje ro?
Ingia huku baba.
Njoo huku, njoo huku.
Tupate kumuona Rais
Njoo bibi yako huku.
Hivi kuna mtu aliletewa msosi nini?
Samia hayupo na jamaa bwana.
Hebu nikae chini kidogo labda.
Ah, mzee.
Mbona sioni dalili ya kimfuko chochote?
Rais mzee Ving'ola baba.
Usinisanifu bana. Ving'ora vitoke wapi tena?
Ah, wewe si rais? Wewe si rais baba.
Ving'ora tena wakati washanirundika hapa.
Lakini si rais baba.
Hiyo ilikuwa zamani story hiyo.
Ving'ola ni msafara nini majumba imekuwaje tena mambo ya kufua
Wewe sema lililokuleta hapa bana, usije kutusanifu sisi.
Rais mwingine.
huku
Rais sasa hivi ameshakuwa mwingine. Au wewe hujui kama ni rais ni mwingine?
Baba rais huku nje watazamaji wanataka kujua imekuwaje?
Ya.
Umechezea nyumba ya nondo mzee.
Ah, sasa mimi kwani tatizo liko wapi? Hivi hata wewe nikuulize wewe mwandishi. Hivi kama kuna unaona kama hiki kitu kichafu kidogo kusafisha hivi kidogo inakuwa tatizo?
Ukaamua kufua.
Mimi nimefua tu kidogo hivi, nimefua tu kidogo hivi, nimefua basi.
Ukazing'arisha.
Sikujua kama ningekuwa ni kosa.
Umechana. Yaani tatizo umechana, umesugua sana.
Sasa kama nilichana, kwa nini sikuonyesha pale siku ile pale pa Pirato? Wangesema pale kwa Pirato kwamba hizi hapa ndizo safi, hizi hapa ambazo ndio ulifua kabisa moja kwa moja mpaka hazionekani.
Mzee unasaga rumba sasa hivi, unataka kuwa mdogo wake na Bobu, yani unapiga marege sasa hivi.
Yaani hii sasa hii ndio mimi inanivuruga kabisa.
Eh?
Kiwembe nazo ni silaha, silaha ya nini? Mimi nataka kunyoa hii huyu bwana ambayo jamaa pale wa pale ule mtasu unajua wana watu wengi, anipunguze kidogo, au yule wa sauzi nimwambie niroeshe maji asafishe huku huku, ningesafisha hivi kidogo mwenyewe kama mnavyonijua. Sasa midevu na minywele hii inakuwaje?
Umesugua sana mpaka zimechanika ati.
Sasa ndio mkaamua kunirundika huko, si ndio?
Sio mimi.
Na kwa nini mnirundika wakati tunakaribia kufanya nichukue awamu nyingine pale? Sisi sasa tusasahau habari za uswahilini. Sisi tuko huko wenyewe
Lakini mzee mtu turudi kwenye uhalisia mzee. Zile pesa ziko wapi?
Sasa mimi hata mimi ndo nashangaa, ndo maana nilikwambia pale kwa Pirato walizileta zile hela ambazo tayari nilifua kidogo.
Mzee nasikia wewe pia unachukuaga vile vitu vya fefa. Fefa kule, fefa wewe unaweka.
Sasa zile vile vitenesi vya watoto kuku hapa tu wapate ku control body vizuri, baadaye waje kuwa kama yule mwingine yule Somato yule na wengine kule, tunataka tupeleke watu zaidi.
Eh? Uliwapa? Uliwapa mzee? Sasa mzee, kwa ufuaji huu kweli utapeleka watu namna hiyo?
Sasa mimi nimekwambia mimi baadaye ndoto zangu zilikuwa niwe mheshimiwa zaidi, niingie katika lile jumba kule unalojua la katikati ya mji.
Au unataka
Sasa ninajaribu kidogo kwa hapa hapa vijana kidogo vitenesi na nini vile vikija kutoka kule fefa na nini na wapa. Sasa tatizo liko wapi?
ujue rais umempoza mkalia kiti na msaidizi wake.
Bana, tuachane na mimi naona yanatosha kwa sababu mpaka sasa hivi msosi haujakuja, huyu bana hajapata wala mimi.
Ja, ja.
Lakini hiyo pesa mmepia mmepeka wapi? Na inaweza ikarudi?
Umesikia bwana, huyu kapiga pesa kivyake huyu bwana.
Bana wewe
Huyu kapiga pesa huyu.
hebu mwambie bana.
Mtazamaji wangu, nadhani umesikia wenyewe wale wazee waliofua zile pesa nini wamesema, mambo gani waliyafanya, lakini bado wanakataa zile pesa hawana. Mimi nilikuja tu kukuonesha hawa jamaa jinsi gani wanaishi, na umeona wamewekwa katika magrupu. Wale wenzangu wawili wamewekwa kwao, alafu mzee mzima vile rais mzee wa Ving'ola baba amewekwa zake kaunta, anakula vyake, yani ana pressure, ana jinafasi, kila kitu safi. Wenyewe wanalalamika viroboto, mbu, nini sijui ya leo kali. Humu ndani wanahitaji msamaha, lakini ndio hivyo washafua. Kutoka hapa eneo la tukio, mimi ni mwandishi Mkuda na kurudisha moja kwa moja studio Anko Kanu, Anko Morgan waweze kuendelea na taarifa yetu ya habari.
Wui, wui, wui. Hii ndio nchi yetu inavyokwenda Tanzania bwana. Hii ndio nchi yetu inavyokwenda. Rais wa tifutifu, rais wa tifutifu, umemwona rais wa tifutifu?
Ni noma.
Yuko counter rais wa tifutifu. Watu hawakubali wakina South Africa, South Africa wakubali kabisa.
Nani wanasema nani feveva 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 feveva. Ah, feveva feveva bwana.
Yani nakufurahisha sana.
Kanifurahisha. Kanifurahisha kweli kweli.
Msauzi katulia tu pale chini, hana hata pressure yani.
Anaangalia nani ambaye ipo counter. Yule ambaye ipo counter.
Yuko counter, rais wa tifutifu yule.
Sasa rais wa tifutifu. Rais kama rais wa tifutifu. Wanamweka kaunta sasa kule zile harufu zote zile sasa nani? Mjua na wivu.
Hawa huko analalamika. Kwa nini kaekwa kule?
Kwa hiyo yule aje huku na yule aende huku.
Waende kule. Si ulisoma pale?
Akafanya nini?
Pale Segerea, Ukonga au
Pale. Pale Segedansi.
au Keko, Segedansi pale.
Segedansi pale.
Pale Segedansi. Mbona mambo mazuri nini?
Segedansi pale unaingia Segerea una dance.
Kama na mimi vile vile bwana na zile ule mpango wa mane mane nautia kwenye simu yangu na mimi ile au kwenye akaunti yangu. Niende kule mbona fresh tu. Wanakula starehe raha nini? Wanatisha. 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 Wanatisha.
Wanatisha kinoma. Wewe bwana wewe. Ni noma.
Hapa naona kuna habari ya mwisho hapa.
Naam.
Tumalizie kabisa.
Naam.
Lulua.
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 Aise.
Lulua.
Ni noma.
Hatari.
Hatari.
Lulua. Unamjua Lulua eh?
Yaani ukizungumzia Lulua na majonzi. Yaani
Lia basi kidogo kama majonzi, lia kidogo.
Lulua Lulua. Lulua.
Lulua.
Amefanya mambo mengi kwenye jamii.
Lulua. Lulua.
Lulua.
Lulua.
Wanamweka ndani.
Lulua. Amna. Kwa nini unakataa kuweka ndani?
Sasa anamweka ndani mtoto mzuri kama yule anamweka ndani, sisi tutafanya nini?
Tunakuwa wewe ukishakuwa ndani.
Anaingia na uzuri wake ndani, sangeuacha nje.
Subiri. Wewe ukishakuwa ndani, sisi tunakuandalia tu ngoma na nini afu unatoka. Taarabu nini? Hebu tuingie. Tuingie kwanza. Kabla ya yote tuingie tukacheke.
Tangulia wewe. Tangulia wewe.
Twende tukacheke. Hebu twende tukamuone.
Wewe Kanu.
Mnaona hapa ni mimi mwandishi wa habari Anko Kanu, niko katika mahakama kuu kabisa hapa Tanzania, mahakama iliyo mhukumu Lulua miaka 2 gerezani. Namuona hapa Mama Lulua. Mama Lulua, habari yako?
Salama jamani, salama. Yaani salama.
Mama Lulua, labda nikuulize jambo moja. Umeonaje hii hukumu iliyotoa mahakama kuu hapa kwa mwanao kwenda gerezani miaka 2? Unaichukuliaje?
Yaani mimi hata sielewi hukumu imeendaendaje jamani.
Bwana mwandishi, hebu ngeni haraka haraka bwana, muda umeisha bwana huku.
Mwanangu alikuwa na miaka 17. Uchungu na usikie kwa mwanangu. Yaani mimi sielewi hii hukumu ilivyotoka imetokeaje. Mwanangu tatizo lilipompata limempata na miaka 11. Mpaka sasa hivi mwanangu anakuja kumhukumu miaka hii. Leo anakuja kusema ati mwanangu nani, mwanangu kaua. Wakati mwanangu sasa alikuwa anabakwa. Yule marehemu si mbakaji. Alikuwa anataka kumbaka, ataka jitetee vipi? Aitaka jitetee vipi?
Sasa Mama Lulua, labda utachukua hukumu gani hapa? Utachukua kuhusu hili tatizo yani lililotokea?
Yaani mimi sichukui hukumu yoyote. Mimi namwachia nani wakili wangu Kibatari ndio atamaliza kila kitu na haki itatendeka. Mimi najua na haki itatendeka basi.
Samahani kidogo. Lulua,
Staki, staki, staki. Staki.
tunataka maelezo japo kidogo tu Lulua.
Staki, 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 staki. Umesema staki?
Bwana mwandishi, hebu ngeni haraka haraka bwana, muda unaisha bwana huku.
Sasa Mama Lulua,
Mama,
Twende.
Mwanangu Mungu yataisha tu, yataisha tu.
ndugu mtazamaji, ndio unavyoona hapa mambo yanazidi kuendelea na mambo yanazidi kuwa matani, mambo yanazidi kuwa matamu sana, ndio hivyo.
Yataisha tu mwanangu hayo. Yataisha tu mwanangu hayo.
Mama Lulua, kwa hiyo mambo yote unamwachia wakili wako Kibatari.
Namwachia mwakili wangu Kibatari yote atamaliza kwa sababu mwanangu alikuwa na miaka 11, mwanangu kama kabakwa tu, mwanangu alikuwa anabakwa. Sasa kama kabakwa mtu ajitetee vipi? Kama mimi hukumu imetoka hivyo, lakini namwachia yeye, yatakwisha tu hayo. Haya yatakwisha tu hayo.
Asante sana Mama Lulua. Bwana Kibatari, habari yako bwana?
Habari nzuri. Habari nzuri. Ndio.
Kwa maelezo ya Mama Lulua anasema kwamba yeye atakata rufaa, lakini atakuachia wewe ambao ndio umeshika jukumu zima la hili kesi. Sijui unatuambiaje?
Nikiwa kama bwana wakili, kiukweli kwanza hajatendewa haki mteja wangu.
Kivipi yani?
Mteja wangu kule anakoenda gerezani sasa hivi maharage madogo. Ukizingatia kuna kunguni, kuna mbu. Pia alikadhalika mteja wangu wewe ni mtu wa Instagram. Kule hawezi kuchat. Lulua kama unavyomjua yeye ni mtu wa makeup. Gerezani hakuna.
Ni kweli?
Na nikizingatia kwamba sasa hivi YouTube yake itapungua viewer. Kwa sababu itakuwa hawezi kulike chochote au kutupia chochote.
Kwani ina maana kule gerezani hawaruhusu simu?
Hakuna sheria hizo. Kiukweli lazima nikate rufaa. Kwanza ukizingatia umri alokuwa nao Lulua ni mdogo.
Unaelewa?
Sasa Kibatari, kama utakata rufaa alafu ukishindwa, una uhakika kwamba utashinda?
Ah, mimi nitashinda, mimi ndo kibatari bwana. Kikizima lazima kiwashwe. Kikizima lazima kiwashwe. Wewe mwandishi vipi bwana?
Mama Kayumba, Mama Kayumba, habari yako Mama Kayumba?
Salama baba, salama kabisa.
Kutokana na hii hukumu ya Lulua ya miaka 2, wewe unaichukuliaje hii?
Mimi kwa kweli, kwa upande wangu serikali imetenda haki, haki imetendeka. Na leo ndio ninaamini kwamba mwanangu amekufa, leo ndio naenda kumzika. Kwa sababu hii kumhukumu miaka 2 jela, japo ni michache, lakini angalau na mimi inanipa hamasa, najua kwamba serikali kweli ipo na inatenda.
Yaani unaambia leo ndio umefurahi kabisa na mwanao leo ndio anazikwa kabisa leo.
Leo ndio nimefurahi kabisa baba. Nimefurahi. Nikitoka hapa naenda makaburini Kinondoni, naenda kumzika mwanangu sasa. Yani nathibitisha kwamba leo ndio nimemzika.
Kwa hiyo hii miaka 2 umeiona inatosha kabisa na haina tatizo yani.
Miaka 2 utafanyaje kwa vile serikali imeshahukumu hivyo basi, lakini ningefurahi zaidi kama angefungwa hata miaka 900.
900.
900 ingependeza zaidi baba.
900.
Ingependeza zaidi 900 baba.
900. Nimekutana na Sepetuke Weme hapa. Sepetuke Weme nimekutana naye, naonekana ana uchungu sana. Na ni msanii ambaye mahakamani namuona katika wale ambao waliohudhuria na yeye yupo. Sepetuke Weme, unachukuliaje hichi kifungo cha Lulua?
Yaani kiukweli, ndugu mtangazaji, najisikia vibaya sana tena sana tu, inaniuma na mimi. Ni kweli kifo cha marehemu mpaka sasa hivi bado kinatutia simanzi wengi, lakini wangechukua tena maamuzi mengine. Yule ni bado mtoto mdogo.
Lakini unasema kwamba unasikitika. Si inasemekana kwamba mlikuwa mnapiga mande pale?
Hapana, kwanza sijisikii kuongea sana, yaani sijui hata nielezeje, nimechanganyikiwa yani. Yule ni bado mdogo jamani, wangechukulia upande mwingine pia, lakini sio kufanya hivyo.
Eti ndugu jamaa na marafiki na kuona hapa upo na wewe, unachukuliaje hichi kifungo cha huyu msanii Lulua?
Hapana, namuona ni mdogo sana. Amefanya makosa. Yaani wangemwacha wakati rufaa kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akifanya makosa hata akiwa mdogo huwa anasamehewa.
Lazima kwanza afikie umri wake.
Asante sana ndugu mtazamaji. Leo ndio katika ile sakata zima la kifo cha marehemu limeishia hapa katika mahakama kubwa kabisa Tanzania. Sina mengi ya kuendelea, nawarudisha katika studio zetu. Bye bye.
Zamu yako nawe lia.
Amefanya mengi. Amefanya mengi Tanzania au amefanya mengi kwao?
Amefanya mengi, wewe kalili tu amefanya mengi. Wewe umejuaje kama ni kwao? Si amefanya Tanzania?
Sasa mimi nauliza kitu kimoja. Mimi nauliza kitu kimoja.
Naam.
Nani aliyekuwepo ndani wakati anasukuma? Nani aliyekuwepo ndani wakati wanateleza?
Wamemonea.
Wamemonea.
Wamemonea. Una ushahidi gani?
Wamemonea. Wamemonea. Wewe unasemaje?
Na akaonewa nani sasa? Aliyefariki, aliyefungwa?
Wewe unaona nani kati ya waliofungwa na waliofariki? Nani kaonewa?
Mimi naona yule aliyefungwa ameonewa.
Kaumba. Kaumba.
Ameonewa.
Kaumba ndo kaonewa?
Aliyefungwa.
Lulua. Lulua.
Yeye. Wewe sasa hivi hali ilivyo kuwa ngumu.
Tusiwachoshe sana watazamaji wetu.
Kila mtu analalamika hali ya uchumi ni mbaya. Subiri.
Tusiwachoshe sana.
Subiri, subiri. Nao wachoke. Eh? Wewe angalia nani?
Eti mnakubali kuchoka?
Hali ngumu sasa hivi yule nani? Kamuumba angekuwepo sasa hivi hali ingekuwa ngumu. Sangeuza nani yake?
Kamuumba. Kamuumba. Pale majonzi matupu, anatoka majonzi pale nini? Toka majonzi.
Iya kwa upande wa pili alifungwa kaokolewa.
Utafanyaje?
Maana najua yule Kamuumba si mtoto wa Tandale. Mtoto wa Tandale si kuna mapanya rodi, mapanya rodi sasa yule alikuwa anawapa shilingi kumi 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 kumi. Amekufa. Sasa amekufa ataishije? Sasa wale wanasikia na yule pale. Kwa tumweke ndani, counter. Apale akae pale counter apige mbili tatu, mambo mengine akaa anaendelea, anakaa tu akitoka pale na kitambi, maisha yanakwenda.
Tutaandaa taarabu, Tutaandaa Kigoma kile unakijua kile wanakiita Kigoma, siku ya kutoka fresh.
Naam, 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 naam. Freshi.
Hapa bwana kuna habari ya mwisho.
Naam.
Hii ya ndugu yetu yule wanamuita mtaalamu au nani?
Ya mtaalamu. Mtaalamu.
Mtaalamu.
Yule ndio mtaalamu. Ukizungumzia wataalamu Tanzania, yule ni profesa. Na hakuna wa kumpinga. Yuko wapi profesa?
Sasa ngojea kwanza tupate mapumziko kidogo, alafu tutarudi.
Hamna shida. Hamna shida. Tuende mapumziko moja kwa moja.
Alafu tutarudi.
Tukapate maji kidogo, tukirudi burudani.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Asanteni watazamaji wetu. Baada ya mapumziko kidogo tumerudi tena na huyu ndio yule mtaalamu wetu. Huyu mtaalamu wa mambo mbalimbali. Karibu sana mtaalamu wetu.
Shukran, shukran sana ndugu mtangazaji. Samahani kidogo kifua.
Kina kusumbua.
Asante.
Ngoja nipige simu nimwagizie mtangazaji Morgan dawa au ndugu mtaalamu. Sio siku nyingi tangia huyu mchezaji wetu wa dunia Cristiano Ronaldo achukue ile Ballon d'Or. Sijui
Kwanza nikusahihishe hapo hapo, na unaona nimekuja na huu mzigo hapa. Nataka nikwambie aliyechukua Ballon d'Or si Ronaldo. Huu ni Alikiba na amechukua jana tuzo za Ballon d'Or
Acha masiara bwana.
FIMA ambayo imefanyika Nigeria. Hapo ni jana tu ndugu mtangazaji, hizi tuzo zimeweza kutolewa. Kwa hiyo tunajivunia Tanzania kwa na wachezaji wakubwa kama hawa, na kama unakumbuka tuzo ya Fair Play ameweza kuchukua Diamond Platnumz baada ya kupiga Platinum 6 Marekani na kuweza
Em kwanza subiri basi kwanza subiri. Hebu tuache kwanza masiara bwana, tuache masiara.
Ndio. Na uthibitisho upo hapa, unaweza ukatazama ndugu mtangazaji. Nimekuja na evidence. Unajua kuna vitu natakiwa tutumie to make sense. Unajua make sense kwa sababu hapa kuna haya majina najua.
Sawa. Mtaalamu.
Naam.
Hebu turudi kwanza kwenye mada.
Ndio.
Yani hapa tunamzungumzia Cristiano Ronaldo baada ya kupata hii tuzo ya dunia hii ya uchezaji bora, yani Ballon d'Or ndo naizungumzia mimi.
Sawa sawa.
Sasa tena Alikiba, sijui Diamond.
Na nataka tu nikwambie kwamba ndugu mtangazaji, hapa ni mwanzo tu wa mafanikio, na tatizo kubwa la sisi wa Tanzania hatuna ushirikiano katika michezo mbalimbali. Na hivi kwa kudhihirishia hili, kana kwamba tungesema sisi wa Tanzania kwa kushirikiana na Tifua Tifua tutengeneze hawa akina Alikiba wengi wengi, sijui kama unanielewa point yangu, ishike hii, watengenezwe wengi akina Diamond.
Embu tuachane na hayo kwanza.
Nisikilize, kwani tunabishana?
Nishakuelewa.
Mimi na wewe nani mtaalamu?
Atubishani, subiri.
Mimi na wewe nani mtaalamu? Yaani mimi na wewe nani mtaalamu?
Mtaalamu huyu wetu.
Basi nisikilize mimi mtazamaji, tukitengeneza akina Alikiba wengi, akina Diamond wengi, soka letu linaweza likafika mbali.
Huyu ni mtaalamu wetu.
Na hii ni kudhihirishie kikosi cha jana kipindi wanacheza na Benin.
Subiri kwanza, subiri basi kwanza, subiri.
Unisikilize, nimekuja unisikilize, umeniita kwenye studio, umeniita studio kwako, unisikilize tafadhali.
Nakuja huko, sawa. Nakuja huko kuna Benini. Naomba nikuulize swali na Benini. Huko huko nakuja na Benini.
Nakuruhusu.
Tuondoke huko kwa Cristiano Ronaldo.
Unaweza ukapitia pia hapa makablasha haya nikikupa evidence nyingi tu. Mimi vitu ninaweza nikakuthibitishia.
Tuondoke kwa Cristiano Ronaldo.
Ndio. Hii mechi ya Taifa Stars na Benin.
Jana na Benini tulikuwa ugenini nafikiri Tulikuwa
Naona kidogo mtangazaji wewe inabidi nitumie nguvu kidogo ili kusudi tuweze Kuelewana. Nadhani nyinyi wengine mna viburi. Nimefanya hizi kazi zamani na kina Shaban Kisu. Unamfahamu wewe?
Basi mimi nakuachia studio naondoka ngo.
Hmm? Nataka nikuelezee.
Sasa tena naona unakunja na nani tena, maana sasa hivi utaanza kuagizia na boxing zile nini.
Mimi ni mtaalamu. Hivi vitu ni vidogo tu ndugu mtangazaji.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Unaichukuliaje timu yetu ya taifa baada ya kufungwa goli moja lakini baadaye wakasawazisha goli? Hivi unawachukuliaje wachezaji wetu?
Kwanza hapo hapo ambapo hii kitu imefanyika. Imefanyika kimakosa. Nadhani hata mara ya kwanza ulisikia kwenye, ilikuwa ni tuzo gani hizi? Alipewa Mnigeria hii na baadaye wakasema hapana, tumepeleka Tanzania ni Alikiba. Nadhani kama ulisikia vizuri hapo marekebisho. Nataka nikwambie kwamba haya masuala tumeyafuga wa Tanzania miaka mingi. Eh? Ndugu mtangazaji, hata wewe mtazamaji hapo unaponiangalia sasa hivi, kama ngoja nimwambie mtazamaji.
Subiri, subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza, subiri.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Subiri, subiri mtaalamu, mtaalamu, subiri mtaalamu.
Unanikatisha.
Mtaalamu, mtaalamu, tunatizamwa na watu wengi sana.
Ndio, na nataka niwape ukweli tu kwamba Tanzania sasa hivi inatakiwa hii timu yetu ya taifa vijana wapewe nafasi waende nao. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kama vijana gani? Hapo kidogo tunaenda sawa.
Sawa, nisikilize kwa makini.
Kama vijana gani?
Wewe ulikuwa bado hujafuatilia soka miaka ya nyuma. Sisi wazee wako tuna kumbukumbu hapa. Weka hii kablasha. Ewa. Hapa nilikuwa nataka kidogo nipate. Unaona hii miaka hii? Soma hii kitu.
Sasa
Hii ilikuwa ni Kajumlo. Kajumlo Football Club miaka ya zamani. Huku ndiko walikotokea wachezaji wengi tu. Sasa na hii timu nadhani imekufa sasa.
sawa, kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na navyokuambia hivi sasa hivi, ngoja nisikilize mimi.
Hapa kidogo unaenda vizuri, Nakusikiliza.
Hawa wachezaji waliokuwa Kajumlo wangepewa nafasi sasa hivi kwa hizi promotion. Asilei huyu hapa. Tumpromote aende. Beka huyu hapa, huyu pia alikuwa Kajumlo, huyu Beka. Sasa hivi haka ka kijana kana mwili mwili kana base kanaitwa kanani haka. Ngoja nikuangalizie hapa.
Subiri, subiri. Mtaalamu, mtaalamu, mtaalamu.
Naona we hutunzi kumbukumbu mtangazaji.
Mtaalamu, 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 naona kipindi kimekwisha.
Nimempata huyu kijana. Anaitwa Beka.
Kipindi kimekwisha. Kipindi kimekwisha.
Naomba unisikilize.
Kipindi dakika zimekwisha.
Walau dakika moja tu naomba.
Zimekwisha mtaalamu, zimekwisha.
Tafadhali naomba unipatie dakika nimueleze ndugu mtazamaji.
Mtaalamu, zimekwisha.
Navyoweza tu sasa hivi kukuambia ni kwamba
Watazamaji, dakika zetu zimekwisha. Mtaalamu.
nitakupiga vibao. Nipo studio, umeniita, nimetumia muda wangu kwa heshima, kwa kisomo changu, nimejitoa na hunilipi mtangazaji. Nimejitoa tu.
Sasa nashangaa vibao tena.
Naomba sasa unisikilize.
Vibao tena.
Naomba unisikilize. Nipe dakika mbili tafadhali. Nipe dakika mbili.
Watazamaji, njooni mnisaidie jamani. Njooni mnisaidie.
Ninavyoona sasa hapa hakuna tena kazi na umesusa, na siku nyingine usiniite.
Hebu kwanza tupate mapumziko kwanza. Tupate mapumziko kwanza.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Nilikwambia baki wewe studio. Nilishakwambia baki wewe hapa studio, baki na mtaalamu.
Mtaalamu anatoka nje ya mada. Wewe unamuulizia FIFA, yeye anasema TFF.
Nasemaje? Nilikwambia ubaki wewe. Mimi nilitaka kula makofi hapa.
Bongo Flava sasa na football wapi kwa wapi?
Kaja na makaratasi anafika hivi.
Anakutia makofi.
Makaratasi. Maana mimi yale naita makaratasi tu. Yanafika hivi makaratasi.
Mama.
Kaja nayo.
Yaani Mtaalamu.
Ndio mtaalamu lakini.
Huyo ndio mtaalamu.
Mtaalamu anaongea vitu visivyojulikana.
Unamwambia Ronaldo, anakwambia Alikiba.
Lakini mimi nimemuelewa. Shida iko wapi? Hamuelewani ama wewe humuelewi ama yeye hakuelewi? Shida iko wapi?
Eh? Eh! Nasikia joto kweli kweli yani.
Bwana wewe, AC zote ziko hapa studio, ona unavua koti.
Joto.
Joto. Nipe mimi nijiongezee, nasikia baridi kweli kweli. Kuna baridi?
Ndugu mtazamaji wetu, naona kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu cha habari.
Naam.
Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine.
Ulikuwepo na mimi Anko Morgan. Usikose wiki ijayo, endelea kuambatana na mimi moja kwa moja, sambamba kabisa, direct kabisa, mimi Anko Kanu. Lakini shughuli yote imewezeshwa na director Sam.
Sam wa ukweli.
Yes!
Usije ukasema Sam tena ukaanza kusema yule mwanamuziki ukawa kama yule mtu wa
Asa Sam ukweli, Sam Bala. Sam Bala, director Sam Bala.
Global Comedy Habari. Bye.
Bye.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.